Wakati kiwanda cha filamu ulimwenguni wakiwa kwenye majonzi juu ya kifo cha mwigizaji Michael K. William aliyekutwa amefariki kwenye apartment yake huko New York nchini Marekani siku ya Jumatatu wiki hii Septemba 6, kwa rapper 50 Cent ambaye pia ameweka nguvu kubwa sana kwenye uigizaji, habari hii haimuumizi kichwa kabisa. Jumatatu zilipotoka taarifa za kifo cha Michael, 50 Cent aliposti screenshot ya habari za kifo cha star huyo wa The Wire na kisha kuweka emoji ya jicho na kusindikiza na caption ambayo ilikuwa kama kejeli kwa kifo cha Michael. Aliandika hivi: kama hujapata nafasi ya kuitizama Raising Kanan Book 3 kaitizame. Kisha akaendelea, matumizi ya madawa sio mchezo, yamemuua jamaa. Afu akamalizia kwa kusema RIP Michael, kisha akaweka hashtag na kukipromoti kinywaji chake. Posti hiyo 50 Cent mwenye umri wa miaka 46 aliifuta baada ya watu kumshambulia sana, na kisha akaja kuweka posti ya pili ikionyesha taarifa juu ya beef ambalo alikuwa nalo yeye pamoja na mwigizaji huyo Enza wake, ambapo ilidaiwa kwamba chanzo cha wawili hao kuwa na uhasama ni kuwa Michael K. William Enza wake aliwahi kumwajiri mtu ili amuue rapper 50 Cent. Kwenye posti hiyo rapper 50 Cent akasindikiza na caption isemayo, usitaki hata kujisumbua kunielewa nachokimaanisha, nipo tofauti sana, siwezi kudanganya kuwa na mapenzi na mtu huyu hata kidogo. Na baadaye posti hiyo pia kama ameifuta. Baada ya hapo vyombo mbalimbali vya kiburudani vikiripoti ya kuwa 50 Cent ameshambuliwa vikali kwa kudhi yake kifo cha Michael kwa kuipromote Power Book 3. Baada ya taarifa hizi kusambazwa sana kwenye mitandao ya kijamii, 50 Cent akachukua moja screenshot inayosema kuwa 50 Cent under the fire kwa kutumia taarifa za kifo cha Michael K. William kuipromote movie yake ya Raising Kanan Power Book 3, na kisha akasindikiza tena na caption hii: kama bado hujapata nafasi ya kutizama Raising Kanan The Book 3 itizame. Akamalizia na maneno makali kuwa madawa yanaua. Kama unavyofahamu, taarifa za kifo cha Michael imedaiwa kuwa ni kujioverdose na matumizi ya madawa kulevya, na kwa hiki ambacho anakifanya 50 Cent, kuna ambao wameshindwa kumpinga kwa maamuzi yake na kuna ambao wamekuwa wakimshambulia vikali kuwa hana uungwana wowote.